Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji anayecheza soka la kulipwa katika nchi ya Misri katika klabu ya soka ya Al Ahly. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye aliweza kujitengenezea ufalme wake katika nchi ya Tanzania, Luis Jose Miquissone ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 26. Alizaliwa mnamo tarehe 25 mwezi Mei mwaka 1995. Ifahamike mchezaji huyu wa Msumbiji ama Mozambiki, Luis Jose Miquissone. Ifahamike taarifa kutoka katika nchi ya Misri zinaripoti kwamba nyota huyu mwishoni mwa msimu huu atakwenda kuitumikia tena klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa mchambuzi wa soka barani Afrika, mchambuzi nguli anaofahamika kwa jina la Miki Junior. Miki Junior ameweza kuripoti na kusema kwamba klabu ya soka ya Al Ahly ambayo ndiyo klabu iliyomsajili mchezaji Luis Jose Miquissone imeweza kutoa tamko kwamba mchezaji Miquissone hana nafasi ya kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Al Ahly katika msimu unaofuatia. Kwa mujibu wa kocha Pitso Mosimane, ameweza kupewa option mbili, amuuze mchezaji Miquissone ama amtoe kwa mkopo katika klabu ya soka ya Simba mwishoni mwa msimu huu. Hii ni kutokana na mchezaji kushindwa kufanya vizuri katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Sio kwamba ajui mpira, ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengine mafundi ambao ameweza kukutana nao katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Sasa turudi kwa kile ambacho kinamrudisha Miquissone ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Miquissone wakati anasaini kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly, basi katika mkataba wake kulikuwa na option kwamba iwapo Al Ahly watataka kumtoa kwa mkopo mchezaji huyo ambaye aliweza kucheza kwa mafanikio makubwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, basi kipengele kinasema kwamba klabu ya kwanza ambayo itaulizwa kwenye suala la kumnunua mchezaji Miquissone ni klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau iwapo Al Ahly watahitaji kumtoa kwa mkopo mchezaji Luis Jose Miquissone, basi mchezaji ambaye hata mwenyewe Miquissone timu ya kwanza ambayo atakwenda kuichezea ni klabu ya soka ya Simba. Na kwa mujibu wa Simba kupitia viongozi wao tayari wameshaanza kuulizia uwezekano wa kumpata mchezaji Luis Jose Miquissone. Na Miquissone yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba anatamani kurejea katika klabu ambayo imeweza kumtambulisha kimataifa zaidi. Simba ni klabu ambayo alichezea kwa mafanikio makubwa sana, ameichezea kwa msimu mmoja na nusu, lakini ameweza kuwa mchezaji nyota ambaye aling'aa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, na yeye mwenyewe anatamani kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na anaamini urejeo wa mchezaji kama Chama, uwepo wa wachezaji wengine kama wakina Chris Mugalu, wakina Shomari Salum Kapombe utamfanya kuendelea kung'aa sana, kwa sababu anaamini Simba ni nyumbani kwake. Lakini kupitia kwa mchezaji Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka, akiwa nchini Zambia kuitumikia timu ya taifa ya Zambia, Chama ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na mchezaji Miquissone kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Chama anasema hivi: nitafurahi sana kucheza tena na Miquissone akirudi Simba. Target ya Simba msimu ujao ni kumchezesha mchezaji Luis Jose Miquissone na kumrudisha, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kipaji kikubwa sana. Si mara ya kwanza kwa mchezaji kuondoka Simba na kurudi. Tunanukuu kwa mchezaji kama Emmanuel Arnold Okwi, ni mchezaji ambaye alikuwa na nyota sana alipokuwa katika klabu ya soka ya Simba. Aliweza kutimka na kuondoka baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika, akajiunga Yanga, lakini mwisho wa siku akarejea tena ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na mchezaji mwingine ambaye kwa sasa ni Chama. Chama kwa upande wake ni pia ni miongoni mwa wachezaji ambao aling'aa sana Simba, akaondoka, lakini mwisho wa siku akaja kurejea tena Simba, na kwa sasa Chama yupo katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Taarifa ambayo tumekuletea ni kuhusiana na mchezaji anaofahamika kwa jina Luis Jose Miquissone kuomba kurejeshwa Simba, na Simba wameweza kukubali ombi hilo, na mwishoni mwa msimu huu tutakwenda kumshuhudia Miquissone akivaa tena uzi wa Simba, na Chama ameweza kupigilia msumari na kusema kwamba atafurahi sana kucheza na Miquissone. E bwana, kama unamkubali Miquissone, kama umefurahia Miquissone kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, usiache kulike video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.